Nisimama nyuma Misso hapo. Nikae. Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema we Misso Misondo mtakuwa mnaitikia wote. We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Bwana, siku ya tarehe 16, siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala za KM, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana huu. Unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyoona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti nitakuachia, yaani zawadi tosha.
Kweli.
Nitakuachia, nitaongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Mzee wa tambo. Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Nimefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Leo tunapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili mradi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa